Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mino Bongo? Karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa kwamba umefollow page zetu, lakini vile vile nakushukuru ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Leo kwenye exclusive interview niko na Tatu Kipini, miongoni mwa kina dada ambao wana run ile mbaya Instagram na TikTok. Tumekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na lifestyle yake, lakini vile vile mambo mengine mbalimbali kuhusiana na ulimwengu wetu na burudani na mambo kadha wa kadha. Tatu, mambo vipi?
Safi za kwako?
Poa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Habari za siku nyingi, maana so long time hatujaonana bado.
Salama.
Mitikasi inaendelea.
Mitikasi inaendelea, Mungu mwema.
Sasa hivi umebase sana wapi? Umebase kwenye uigizaji au sasa hivi umebase kwenye zile content za kuchangamsha watu?
Nimebase kote kote.
Okay. Awali ulikuwa unafanya kazi na Clamvevo, si ndio?
Ndio.
Kazi yenu ya mwisho wewe kuhusika ilikuwa kazi gani?
Sikitu.
Kitu ambayo imeisha ndo akaja tena na Big Boss, au sio?
Ndio.
Okay, natamani kusikia experience yako kupitia ile filamu ya Sikitu ya Clamvevo.
Experience yangu?
Yani uli experience kitu gani katika uigizaji ambao umeufanya kwenye ile tamthilia ya Sikitu ya Clamvevo?
Nime experience. Jamani Kiingereza. Nime experience vitu vingi sana. Sana tu.
Okay. Ulienjoy kufanya kazi na Clam?
Sana.
Sifa ambayo umeiona kwa Clamvevo, sifa mbili kuu za Clam ambazo popote utakapoenda lazima uzikumbuke ni zipi?
Mchapa kazi. Kiukweli mimi najua hiyo moja tu, mchapa kazi.
Mchapakazi. Ndio sifa moja ya Clam unaijua. Okay. Tatu, umekuwa binti ambaye sasa hivi unatazamwa sana, una numbers sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo nadhani kipi ambacho kinawafanya wadau wengi kukufuatilia au kutembelea Instagram yako kuja kuangalia au TikTok?
Mimi sihisi kama kuna kitu labda kinawafanya waniangalie, ila nahisi jitihada tu na kujituma.
Okay. Baadhi ya watu wana madai ya kwamba baadhi ya comment ambazo nasomaga kwenye page yako, kuna watu wengine wanakuhusisha na biashara za kujiuza. Sijui wewe hilo huwa unaliona?
Mimi kwa kuwa hicho kitu sijawahi kufanya. Kwa hiyo hata wakicomment
Ila huwa unasoma zile comment.
zote.
Baadhi ya watu wakisema kwamba we sema tu shilingi ngapi, usikae unatuzugazuga na nini.
Mimi huwa nasoma zote lakini huwaga sifuatilii.
Okay. Na ukisoma zile comment unajisikiaje?
Raha.
Kwa hiyo wanaosema unajiuza wewe unasikia raha.
Najisikia raha, si ni kitu ambacho nimekichagua. Sikia raha. Yaani kwanza siku nisipoona hizo comment za ajabu, roho inaniuma, yani inaniuma, nasema au kwanza ngoja nifanye kitu mpaka wa comment hivyo.
Okay. Kwa hiyo unadhani kile ambacho umekuwa ukikifanya kwenye jamii wewe unahisigi kinakutengenezea picha gani?
Mimi kwa upande wangu unajua kila mtu na maisha yake.
Sawa.
Kwa upande wangu mimi naona iko, yani inanitengenezea tu kwamba mimi mwenyewe yani kuishi maisha yangu.
Okay. Na kutikisa nyash namna ile, kuna namna huwa una miss? Yaani kama ukikaa muda mrefu hujatikisa nyash na nini, hujashoot video kama zile, labda umebanwa na mafua, unaona mwili kabisa hukupi nafasi, huwa unajisikia vibaya kwamba kuna wakati una miss hadi unaona da, hasa mbona kama hali yangu inakuwa ngumu hivi jamani, siku nyingi sijatikisa.
Hamna siku ambayo sijafanya hivyo. Kila siku.
Hakuna?
Hamna siku ambayo sijafanya hivyo, mimi kila siku.
Kila siku lazima utikise makalio. Kwa sababu gani?
Sisi Uswahilini kwetu unaweza ukakaa kikapita Kigoma huku, ikapita Benibati. Huwezi kukaa yani siku nzima yani hujafanya hicho kitu.
Lakini huwa kina faida.
Hamna, ni vitu ambavyo tu watu unajua sisi wengine ni watu wa vibe. Yaani sisi wengine tushazoea vibe ile ya kucheza na nini na nini. Mimi hata waweke muziki hapo. Yaani ni mtu ambaye napenda sana vibe. Napenda sana kucheza. Yaani haijalishi.
Okay. Hivi Tatu anapenda sana kucheza nyimbo gani? Nyimbo hizi za wasanii wetu au kuna miondoko yake?
Mimi napenda kucheza kila aina ya nyimbo, hadi za Kimakonde za kwetu. Zote mimi nacheza.
Kumbe wewe Makonde.
Makonde OG.
Kweli? Okay, hongera sana. Kumbe zile ambazo tunasikiaga kwamba mabinti wa Kimakonde mmebarikiwa umbo, kumbe ni kweli.
Kweli.
Okay, kwa hiyo kupitia hichi ambacho umekuwa ukikifanya, kuna namna kinakuingizia kipato, kuna namna kinakufanya maisha yanaenda, au umekuwa ukifanya tu for fun?
Maisha yanaenda.
Hakuna kitu ambacho mtu anaweza akafanya tu bila sababu.
Okay. Kwa siku unaweza kutongozwa na wanaume wangapi?
Kwa siku
Yaani ukifanya hesabu ya wale wa mtaani na wa DM, TikTok, Instagram na kwenye mitandao mingine yote ambayo unapatikana kwa siku, ukiangalia zile message, kuitwa na nini, wanaweza kufika wanaume wangapi kwa siku?
2000, lakini ni mitandaoni, sio mtaani, kwa sababu mtaani mimi sitembei.
Lakini kwenye DM yako kwa siku wanakutongoza wanaume 2000.
2000.
Na katika hao 2000 wangapi ambao wanapata nafasi ya kukuona labda kwa wiki moja?
Sasa yani wananitongoza sana sana, najibu zile comment za nitume kwa namba ipi.
Ndo message tu ambazo unajibu.
Ndio huo ambazo najibu.
Sasa akishakutongoza akakuuliza nitume kwa namba ipi, ukatoa namba akatuma, kinachofuata nini?
Mimi waga sitoi namba. Nakupa lipa namba. Inatumwa ndo nakupa namba yangu. Alafu tutaendelea na mazungumzo mengine.
Kwa hiyo tatu ili uweze kupata namba yake ni lazima upitie lipa namba.
Lazima ulipie kwenye lipa namba.
Kwa hiyo namba yako kuipata ni lazima kulipia kama kiasi cha shilingi ngapi?
Inategemea kama mwanaume kibonge 50,000.
Kama mwanaume kibonge.
Mwanaume kibonge maana wale wanaga mbambamba.
Mwanaume kibonge hapa mzee. Mwanaume mwembamba?
Mwembamba 30.
Mwembamba 30,000. Kuna wengine wanafanyia fanyia hadi discount ya 15.
15.
Hapana.
Namba yangu yenyewe ina namba 10. Nianze tena kupunguza tena hadi 15,000. Ndogo mno.
Okay. Lakini unahisi nini ambacho wanaume wamekuwa wakikupendea?
Sijui.
Kwa nini ukajiita Tatu Kipini?
Kwa sababu nakipenda.
Wote ambao wana kipini hapo wanajiitaga vipini mwisho. We nini ambacho kilikishawishi ukaona lazima niweke kipini?
Yaani mimi kwa upande wangu ni hichi ambacho ndio kilifanya nijiite hivyo.
Okay. Unahisi baada ya kuweka hicho kilikupa muonekano fulani hivi wa kuvutia?
Unajua sisi wa Makonde asili yetu ni vipini, ndonya nini.
Vipini vipini. Ndio.
Kwa hiyo mimi niliweka hiki kitu nikasema
Tatu, we Tatu Kipini.
ndio.
Umechora tatu?
Hapana.
Kwa nini?
Sio vitu vyangu.
Sio vitu vyao. Umewahi kutamani labda lakini ukaona ngoja tu niache.
Sijawahi hata kutamani.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe na confidence sana, yani popote unapofika usitetereke?
Yaani mimi kitu ambacho yani confidence ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Ukitaka nikose confidence, nipake makeup.
Ukitaka tu
Yaani nikose confidence, nipake makeup. Ila
Ukipaka makeup unakuwa kabisa uko comfortable.
sina, yani sina kabisa confidence. Yaani naona kama kuna kitu kinapungua.
Kwa hiyo unatamani kuwa mwenyewe hivyo hivyo.
Yaani napenda hivi unavyoniona hivi. Niambie twende kokote tufanye chochote nafanya.
Okay. Huwa unatumiaga filter kwenye hizo video zako ambazo unapostigi?
Huwa natumia japo sio sana.
Okay. Kwa nini sometimes unaonaga hapa ngoja nitumie filter?
Sometime tu unaonesha tu watu kwamba nikiwa na hela, kwa sababu filter mtu ukiwa na hela.
Ndio.
Nikiwa na hela nakuwa hivi.
Yeah. Okay. Hivi hiyo shape yako unaweza kusema ni namba ngapi? Maana tunasikiaga kuna namba 8, kuna namba 6, namba ngapi? Hiyo kwako inaweza ikawa namba ngapi?
Hata sijui.
Huwezi jua. Huwezi jua. Okay. Una mpenzi sasa hivi?
Kwa mbali
Eh?
mahusiano yangu hayaeleweki, yani kwa mbali.
Kwa mbali? Mbona kama sijaelewa.
Yaani kama yanakuja kuja, kama yanakata.
Yanakuja?
Yaani kama anakuja afu kama anakata.
Lakini kuna mshikaji ambaye huwa unampenda.
Din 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 din. Yupo
Yupo. Kumbe na wewe Tatu pia una moyo wako umewezewa eh? Kuna jamaa ana uweza kweli.
Jamani, sasa
Akisema utoboi.
kuna mtu ambaye jamani hapendi.
Okay. Kwa sasa hivi unahisi maisha ya Dar kwako yamekuwa mazuri kiasi gani?
Ni kawaida tu, hajawa mazuri kivile.
Tatu, unaishi nyumba shilingi ngapi? Kodi ya mwezi.
Mimi naishi kwetu.
Unaishi nyumbani kwenu na wazazi? Sasa kwenu kwa nani?
Si nyumba tu yetu ya ulisi.
Ah, mliachiwa na wazee. Hapo unaishi na nani na nani?
Mimi naishi na blaza yangu.
Na brother. Sasa zile namna unavyotoa kiwa unatoa brother yupo hivyo?
Ashazoea. Unajua mimi napenda sana maisha ya kizungu, yaani napenda kuishi maisha yangu. Kwa hakuna ambaye ananifuatilia.
Hakuna anayekufuatilia. Ni ukiwa na hasira unapenda kufanya nini?
Nikiwa na hasira najishuti.
Ukiwa na hasira unapenda kujishoot.
Naeka natafuta nyimbo pale naeka, najirekodi basi.
Okay. Ni kitu gani ukikifanya kinakukwaza sana? Yaani mtu akikufanyia kinakukwaza kwa haraka.
Akinifanyia da, akiniambia nakutumia hela afu asinitumie.
Yaani mwanaume huyo?
Au akiniambia nakupa afu asinipe. Hata mwanamke.
Akikwambia nakutumia hela?
Afu asinitumie.
Sasa kwa nini huwa inakukera?
Kwa nini saa? Yaani bora aniambie vitu vingine lakini sio hela.
Okay. Wewe ni shilingi ngapi ambayo umewahi kumsaidia mtu ya kiwango cha juu, yani pesa ambayo ushawahi kutoa like msaada wa kiwango cha juu kabisa, kwa hapa nimemsaidia mtu hela nyingi mno?
Mimi nimetoa nyingi ila siwezi kutaja kiwango.
Umewahi kumuonga mwanaume?
Kumuonga? Kisa?
Si mwanaume wako?
Sijawahi.
Hujawahi. Kwa nini?
Siwezi kufanya hivyo.
Umewahi kuongwa?
Sana tu. Hiyo tena. Hiyo sana.
Kati ya yani kwa upande wako wewe, kati ya masponsa wa baba wale na vijana kwa sasa hivi ni kina nani ambao unawahitaji sana?
Kwa maisha yangu nilokuwa nayo sasa hivi hapa nahitaji tu sponsor.
Unahitaji tu sponsor.
Tena sponsor alonyooka. Ambaye yani alonyoka wale ambao hawana makona kona.
Alonyoka ndio yupo.
Kuna masponsor mwingine mtu unaweza ukamtafuta mara aanze kukwambia oh sijui kimeenda, kimerudi eh. Kuna unajua masponsor na wenyewe wako aina mbili tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wale ambao ukimcheki tu dadi nifanyie hiki anafanya. Na wale wengine wana kona kona nyingi sana.
Unataka wale ambao ni daddy?
Amenyoka.
Me I want to party.
I want money.
Ndio.
Namba ipi? Full stop.
Umewahi kutongozwa na mzungu?
Mzungu. Wapo DM huko lakini siwajibugi.
Kwa hiyo hujawahi kuongea hata na mzungu mmoja kabisa?
Mimi sipendi wanaume weupe.
Kwa nini nyinyi mnachukia wanaume weupe?
Basi tu mimi kwa upande wangu naona
Hebu jaribu kutoa sifa moja ambayo inakufanyaga wewe usiwapende wanaume weupe na
sijajua labda yani sijajua tu yani lakini mimi napenda tu wanaume weusi.
Upende wanaume weupe kwa sababu hawana show, hawana hela.
Sielewi tu yani basi tu yani.
Okay. Hivi ukitaka kumwambia mzungu kwamba nije kwako saa ngapi, utasemaje kwa Kiingereza?
Wananichanganya. What time is come? What time is come?
Nije kwako saa ngapi?
What time is come we were home?
Yeah. Kweli eh?
Sasa nisemeje?
Okay. What time is come your home? Si ndio umesema? Kweli.
Bwana mimi kinanichanganya hicho Kiingereza.
Okay. Kati ya TikTok na Instagram unapenda sana platform gani?
Mimi zote.
Zote mbili.
Hadi Facebook napenda.
Ni wapi ambako una followers wengi?
Ninao Instagram.
Instagram ndo una followers wengi. Unahisi kwa nini Instagram una watu wengi sana?
Sijajua nahisi kwa sababu nimepambana muda mrefu.
Okay. Ni binti gani ambaye ana tabia kama yako hapa Tanzania ambaye unamkubali sana? Ambao mnaendana miondoko yenu huko ya mtandaoni na nini, ambaye wewe unamkubali sana ni nani?
Hamna.
Una beef na binti yoyote?
Sina beef na mtu yoyote.
Umewahi kunyang'anya bwana wa mtu?
Kwani?
Umewahi kunyang'anya bwana wa mtu?
Nimewahi.
Umewahi?
Kunyang'anya? Nimewahi.
Kunyang'anywa?
Lakini mimi sijanyang'anywa bwana, mwanaume mwenyewe kanitongoza mwenyewe.
Huyo bwana wa mtu ilikuwaje?
Si walikuwa wenyewe wana malengo yao, sijui ilikuwaje, mwanaume ndo akaniona mimi akanifuata.
Na woka
Nimeruka naye.
uliruka naye ukiwa unajua ni mume wa mtu au kwa?
Asa mimi nilikuwa sijui bwana, sina kosa.
Okay. Baada ya kuruka naye ulivyoona mkaachana, nini kilisababisha mwachane? Baada ya kugundua na mke
Niachane naye.
haujaachana naye?
Yaani mpaka mimi labda niamue nimwambie bwana nenda nimekuchoka.
Okay. Kwa hiyo hujawahi kuachwa?
Hata siku moja. Na haitotokea.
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 Kweli? Tatu, mbona unajiamini hivyo?
Mimi nakwambia sasa, yani haitotokea. Ulisikia wapi Makonde anaachwa?
Makonde yaachwe?
Aachwe hata siku moja.
Mbona Konde kaachwa?
Ah we, yule kaacha. Yule kaacha.
Kakako kaachwa kabisa hapo, anaonekana na mawazo.
Hajaacha. We, yule kaacha.
Kweli.
Hajaamua eh.
Sifa za wanaume wa Kimakonde ni zipi?
Sifa zao? Mimi hata sijui.
Hujui hata sifa za kaka zako? Hujawahi kuishi Umakondeni? Okay. Unajua kulima?
Kulima kidogo.
Kulima na jembe au kulima?
Na jembe.
Umewahi kulima?
Muda sio sasa hivi.
Ni nini ambacho ukiwa na Tatu Kipini kama mpenzi wako hutokaa ukijutia?
Kitu ambacho utakaa ukijutie ni kwamba Tatu Kipini kwanza ana ugonjwa, yani tuseme sio mtu wa wanaume wengi.
Kwa hiyo hata kuchanga we na wanaume wengi.
Yani sitomchanganya na wanaume wengine. Yani mimi na pepo sana la kukataa kataa.
Wanaume. Una pepo la kukataa wanaume? Kweli? Hivi kuna wakati linakukera hilo pepo au vipi? Au unalipenda?
Nalipenda kwa sababu sipendi, yani sipendi.
Okay. Uliniambia kwamba kuja DM wakihitaji kupata namba unawapa lipa namba. Just niambie kwa experience yako kwa siku hivi lipa namba inaweza ikaingiza shilingi ngapi za wanayotoka DM?
Hata 300,000, 200,000.
Kwa siku. 300,000, 200,000.
200,000.
Hizi issue ambazo unafanya mitandaoni zimekufanikisha wewe kufungua biashara? Una biashara? Kweli? Kweli. Okay, ni nini ambacho unakipenda sana kwa niulize labda nini ambacho unakipenda kwa Fei Momo? Nini ambacho unakipenda kwa Fei Momo?
Anajituma.
Unajituma. Ila unajua kama kaiba mume wa mtu.
Sasa kaibaje jamani? Yes, kafuatwa, yes katongozwa.
Lakini inakuwaje mtu unaenda kuchukuliwa na mume wa rafiki yako? Kwa sababu Mama Angela anadaiwa alikuwa ni rafiki wa Fei Momo. Sasa hivi baba Angela akamwacha Mama Angela akaenda kumchukua Fei. Wewe unaona hiyo ni sawa?
Pengine mwanaume yeye ndo katongoza. Mimi sioni kama kuna shida kwa mwanamke. Mwanaume ndo kaona kwamba hichi hakinifai, hiki kinanifaa, basi hana kosa.
Wewe unaweza kuchukua mume wa rafiki yako?
Mimi wa rafiki yangu. Inategemea.
Okay. Inawezekana au isiwezekana?
Inaweza ikawezekana au isiwezekane.
Okay. Unapenda sana mwanaume mwenye sifa zipi tatu?
Awe tu anapumua.
Unapenda mwanaume tu awe anapumua tu?
Anapumua tu.
Ndio kigezo chako. Maskini, tajiri, fresh. Kweli? Okay. Ni mwanaume akitaka kuja awe na hela hela kidogo.
Ila awe na hela hela kidogo.
Hela muhimu.
Nimeshindwa kuvumilia mwenzangu aka.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Mwanaume akitaka kuja kukutongoza inatakiwa zingatie vitu gani viwili?
Vitu gani?
Viwili. Ili aje kukutongoza na ukubali.
Mimi asinitamani, yani nataka tu anipende.
Akupende, hicho ni moja.
Pende, awe na hela.
Cha pili.
Ajue, yani ajue kumthamini mwanamke.
Kweli?
Hivyo tu.
Okay. Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Haya, asante sana.
Sawa.